Mama anapambana kwa ajili ya Tanzania. Wewe niambie mimi niende kwenye maandamano kikinuka, jiulize mimi na meza ya machinga. Nimechukua mkopo wa machinga tumepewa na bi mkubwa. Tunarudisha marejesho. Kule mtani kuna black, kuna kausha damu, kuna asa. Ushanielewa? Alafu mimi uniambie mimi niingie lodi, pakiharibika nitalipa vipi na madeni ya watu?
Bana, hapa nilipo ni Kariakoo, Dar es Salaam, miongoni mwa maeneo ambayo shughuli za utafutaji wa faranga zinaendelea na hali ya hewa Dar es Salaam kwa sasa jua ni kali. Ni Kariakoo, Msimbazi B ndio niko hapa. Leo nataka nikusanue nikuletee miongoni mwa mambo ambayo hujayasikia kwa muda mrefu sana. Kuna clip ilikuwa inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanaharakati mmoja mfanyabiashara kutoka Kariakoo akizungumza kwamba yeye hataandamana. Kitenge TV hajatoka kimya, tumefanya jitihada za kumpata na kuzungumza naye. Kwa nini yeye hataandamana? Kipi kilimsababisha aongee maneno yale? Yeye ni nani? Anafanya biashara gani hapa Kariakoo? Tuna mengi ya kuzungumza naye.
Awalipeni taifa letu. Watu wache bwana.
Waache.
Watu wache bwana.
Tuendelee kutafuta hela zetu.
Sisi tunaenda kutafuta ugali, sisi tunataka amani, hatutaki maandamano.
Sawa, limeeleweka.
Tunakataa wauni, hatutaki maandamano. Sisi tunavuja jasho tukolodi. Nyie endeleeni kutukana. Mmenitukana. Alafu kuna mmoja akaposti tu, mwanaume anajua mikopo yote. Nilimuona yule mtoto. Yaani kwamba sisi wanaume hatujui mikopo. Sisi ndo tunaongoza kukopa.
Kuna clip ilikuwa inasambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanaharakati mmoja mfanyabiashara kutoka Kariakoo akizungumza kwamba yeye hataandamana. Kitenge TV hajatoka kimya, tumefanya jitihada za kumpata na kuzungumza naye. Kwa nini yeye hataandamana? Kipi kilimsababisha aongee maneno yale? Yeye ni nani? Anafanya biashara gani hapa Kariakoo? Tuna mengi ya kuzungumza naye. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Stotman. Tumefika mpaka sehemu ambayo mwamba anafanya biashara. Karibu tuzungumze naye bana, kuna mengi sana ya kuyajenga na kuyafahamu. Shughuli ni nyingi Kariakoo. Bana kaka, kwema?
We mbilio mbili wewe anaambia babu.
Kama kawa?
Bomba mambo anasemaje?
Nzuri sana.
Bana safi kabisa, kama unaona tunapambana, tupo kwenye heka heka zetu hapa za mitumba. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu mambo yako safi.
Sawa sawa.
Naambia.
Bana, nimekupata paka eneo lako la kazi.
Ndio.
Kwanza hapa ndo kazini, yani hapa ndo sehemu ya kupatia riziki kila siku.
Yani hapa ndo tunatafuta ugali wa watoto. Hapo masuala ya ada, kila kitu, mipango yote mjini inapatikana hapa.
Tunauza nini kwanza tuone watu waone biashara?
Hapa mtumba tu mwanangu, hapa ni mtumba.
Ah, mtumba.
Mtumba tight, mimi nakataga tight.
Ah, okay.
Mezani 2000 juu shilingi 3000 3000.
Nakubali.
Yani kwamba hata za mazoezi, tight za kike za kiume zote zinapatikana hapa.
Sawa sawa.
Kwa sisi tunakata balo hapa. Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Hizo ni siku ambazo tunakata balo. Saa 5 kamili na tunashakata balo.
Nakubali.
Haya ndo maisha yetu sisi ya kujituma, ya kupambana kutafuta ugali. Niambie ndugu yangu.
Kuna clip imesambaa sana mitandao ya kijamii ikizungumza kwamba wewe ulikuwa unasema kwamba hutaandamana. Ni clip ambayo imeenda mbali sana, kila mtu amekuja na maoni yake. Mimi nimekutafuta paka hapa maeneo yako ya kazi, nataka kujua. Kwanza kwa ambaye kufahamu jina lako nani?
Mimi naitwa Salehe Manyonga almaarufu Manyoli. Kwa hapa Manyoli, kwa hapa Kariakoo.
Manyoli.
Hii inaitwa Mr. Sababei. Yaani ukija hapa kusema bwana nataka nifike Sababei, hapa ndo Sababei. Na jina maarufu kabisa ni Semaji. Semaji la Dar City, alafu Semaji kama Semaji. Hayo ndo majina yangu mimi. Kwa kila mtu anaita anavyojipenda, anavyojua yeye.
Mr. Sababi, Sababei, semaji la Dar City.
Sababei. Hapa ni Sababei yani. Ushanisoma. Semaji la Dar City alafu Semaji. Yaani unaweza kumaliza tu Semaji. Ushanisoma.
Semaji la Dar City au semaji?
Semaji. Alafu kuna Manyoli ndo hilo ambalo all over the world yani Manyoli yani ukiingia sehemu yoyote ukiandika Manyoli lazima ukute details zetu yani.
Sawa sawa. Kwa nini hutaandamana Manyoli?
Hayana afya. Mimi kwanza moja kilichosababisha mpaka ile clip ionekane mbona huyu jamaa amepaniki sana. Mwenye mamlaka.
Ulikuwa una hasira sana jana.
Mwenye mamlaka ya nchi hii kutoa taarifa au kutoa jambo kwa wananchi wake ni mmoja tu. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, au mama yetu, mama wa taifa. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kutoa taarifa kwa wananchi. Sasa kuna watu na vigengegenge vyao fulani vya kusema wasemaji, eti wao ndo wasemaji wetu sisi wananchi. Wana uchungu sana na sisi wananchi, si kweli. Hawana uchungu na sisi, ila wanataka kutupeleka chocho kama mataifa mengine yaliyopelekwa chocho. Ushanielewa? Maandamano yana afya gani katika maisha yetu? Yana issue gani katika maisha yetu? Sisi kama hivyo unaona tuko huru. Hebu angalia watu wote huko wanapambana.
Biashara zinaendelea.
Biashara zinaendelea na maisha yanaendelea. Anatokea mtu ambaye yani akitoka kwenye gari, akitoka ndani kwake anaingia kwenye gari. Kote anakula AC tu. Akiingia kwenye vikao anakula AC. Wewe una uchungu gani na sisi wewe?
Una uchungu na sisi, ila unataka kutuingiza chocho sisi. Kwa mimi nilivyoona vile, alafu mtu ambaye sisi tunamheshimu rais. Rais ni mtu ambaye amepewa mamlaka daraja la juu na Mwenyezi Mungu. Wewe unamchukulia rais kama mtu wa kawaida kawaida. Sisi wananchi tuchukulie vipi? Wasichukulie kwamba wananchi sisi hatumpendi rais wetu. Sisi tunampenda mama. Mama tunampenda kweli kweli. Na sisi tunapambana tu kolodi, tunahangaika na tafuta riziki zetu, ugali wetu kwa amani kabisa. Kwanza tuilinde amani ya nchi yetu. Cha kwanza ni amani. Tuko mataifa, yani mataifa mengine wanapigana kwa ajili ya makabila yao. Ushanisoma, sisi tunaongea lugha moja, Kiswahili. Umeona? Hapa tunapambana, tunaongea lugha moja, tunapendana, tuna upendo. Tunapeana sukari, Makonde anampa sukari Mzalamu, Mzalamu anampa sukari Makonde na Msukuma huko. Tupo hapa hapa Dar es Salaam. Kuna makabila tofauti tunashirikiana. Leo hii haya tuingize vitu vya ovyo ovyo. Mtu anakuja tu amekula vyakula vyake, amekula baga zake, pizza zake, ana hangover zake za usiku kucha huko, ashakula mitungi yake hela nyingi, anaamka asubuhi anaamua tu kulopoka yani. Eti wananchi sisi, wewe hakuna anayetuongelea zaidi ya rais. Sisi tutamsikiza rais anachosema, sio magenge haya. Yeye kama anaamini yeye anapendwa na watu wake, labda wafuasi wake. Kwa sisi wapambanaji, maandamano hayana afya. Sisi mpaka tutoe mguu babu ndo tunapata kula. Ndo watoto wetu waishi, mpaka tutoe mguu. Wewe umenikuta niko rodi hapa nahangaika. Naendelea na shughuli zangu, nimekata balo. Haya nimeingiza, nimekata balo. Buluku pameumana. Mimi balo nafanya nini? Mtumba hauna adabu. Mtumba ukiukata leo na kwa leo leo urudishe hela balo au ufike nusu. Ukikaa siku tatu wewe sio mtumba tena, inabidi ushushe bei. Shanisoma. Leo hii anakuja mtu anataka kuleta machafuko, tutafanya biashara. Sisi tuna hela zetu tunadaiwa. Katika mazingira haya, fanya biashara wote anadaiwa. Kuna mikopo hapa na pale. Tunailipa na nini ikiwa kumechafuka? Kwa hiyo wao wanaona eti sisi wanatutetea, kumbe wao matumbo yao yakianza kulegea legea hana hela, ndio wanaona hapa tunataka tuhamasishe wananchi kwa kitu fulani. Sisi ni wananchi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna akili timamu. Sasa hivi hatutaki siasa za kuumizana umizana miguu. Leteni siasa ambazo zitasababisha kuleta impact yoyote yenye manufaa kwa nchi yetu na taifa letu na kuilinda amani yetu. Hizi habari za wewe kama wanasema maandamano ya amani, kule Umoja wa Mataifa wanafuata nini? Wanaenda kufanya nini kama kuna amani? Hayana afya kwa sisi wafanyabiashara au kwa mimi kwangu. Mimi naona kama wamepuyanga tu wale wajomba. Wamepuyanga tu, watu wache sisi tuendelee kutafuta ugali wetu bwana. Watoto wanatutegemea ndugu yangu bwana. Sisi mpaka tutoe mguu ndo tule. Sisi mpaka tutoe mguu tufanye nini? Ndio tule. Leo hiyo tuambia sisi tusijerodi na kuaje? Wakati wao mwanangu wakina wana kila kitu. Narudia tena. Wana mavyakula ya kutosha. Yaani wakati mwingine wanajilazimisha wao wale nini? Lakini sisi mpaka tutoe mguu ndio tutafute riziki. Leo hii unashawishi vitu. Bro, kuna watu wameumia na haya masuala ya maandamano. Kuna watu mpaka leo walemavu. Mimi kuna mshikaji wangu yale masuala ya kule biashara zinaendelea kule, kuna issue ilitokea ile Arusha ile ya Dr.
Zungumza tu, biashara zinaendelea hapa, biashara
Slaa. Si ndio? Kuna watu wanapoteza uhai, alafu kesho na kesho kutwa yule mwamba kaama kaenda sehemu nyingine au kaenda kula maisha. Kwa hiyo wakiwa hawali keki ya taifa, basi nchi hii haipo sawa. Keki ya taifa wakiwa wanakula, nchi iko sawa. Kwa hiyo wao wanapenda sisi wa Tanzania au wao wanapenda matumbo yao na familia zao?
waulize sasa wao.
Ndio hivyo, hawatupendi sisi. Maandamano yameumiza watu, watu mpaka leo walemavu kwa ajili ya maandamano. Wengine wako jela mpaka leo, maisha yao wamepoteza nguvu kazi ya taifa kwa ajili ya watu fulani tu, kigenge cha watu 12 wanakaa tu. Tumeelewana? Sisi hatutaki maandamano. Hatutaki maandamano. Hatutaki maandamano. Wanangu, tunakataa. Kwanza tunakataa wauni. Hatutaki maandamano. Samia anatosha. Ndio rais wetu.
Sasa wako ambao wanahusianisha nyie kukataa maandamano na usafi wa wanajeshi.
Naam. Si kweli, si kweli. Masuala ya usafi ni usafi, mkuu wa mkoa akasema kutafanyika usafi. Hasa usafi na maandamano vinaingiliana vipi?
Haihusiani.
Havihusiani, ule usafi wa jiji.
Hiyo sio sababu yenyewe kukataa.
Sisi hatujakataa, kwa hivyo tumekataa, hatuyataki tu. Sio kwa sababu eti wanajeshi si wamewekwa kwa ajili yetu sisi wa JWTZ, jeshi la wananchi Tanzania, jeshi letu sisi, kodi zetu sisi. Tunapoenda kununua mitumba tunachukua risiti kule, tumeingiza pato la nini? La serikali. Si unanielewa vizuri? Sasa wale si wanalipwa kwa kodi zetu sisi, tunakuwaje tuogope kwa sababu ya nini? Sisi tumekataa kwa sababu hayana afya. Samia anatosha, Aendelee kufanya kazi, tena wanamvuruga mama. Kwa sababu mama anakuja kuwafikiria wale na vigenge vyao. Baadaye atakao mama na watu milioni 60 na ngapi ya Watanzania wanamtegemea bi mkubwa. Yeye ndio rais wa nchi. Yeye ndio rais wa nchi. Sasa waangalie wale, akataka angalie Watanzania. Au ni kama wale watu walafi, watu wabaya, hawalipeni taifa letu. Watu wache bwana. Watu wache bwana.
Tuendelee kutafuta hela zetu.
Sisi tunaenda kutafuta ugali, sisi tunataka amani, hatutaki maandamano.
Sawa, limeeleweka.
Tunakataa wauni, hatutaki maandamano. Mama Samia anatosha. Yaani mama hana baya. Kuna meza hizo, mbona ni meza? Maana kuna mimi tu, kuna watu wamenitukana tukana na waangalia, alafu sasa hivi wako ndani wanaogopa jua kali. Wanaamka usiku wanaenda kuzurura zurura. Sisi tunaamka saa 11 alfajiri, tunaenda kuswali swala ya alfajiri, tukitoka tunaingia lodi kutafuta ugali wa watoto. Wao wamekaa, wanakaa tu. Sijui huyu katumwa, huyu kafanya nini? Nyinyi mnaotukana tukana. Hebu tokeni, njoni mpambane, tupambane tutafute ugali. Tuongezeke. Unajua kuna watu wanasema omba omba tunaona loka barabarani. Hata huko majumbani tunao kazi yao kuinjinia, tunaona watu wameinjinia. Kaka mkubwa leo nimeamka vibaya nitume shilingi 10,000. Sisi tuko lodi tunahangaika unajua. Njoni tuhangaike wote. Tupunguze hiyo kizazi cha ovyo ovyo, kizazi cha kukaa mitandaoni cha kutukana tukana watu. Na tutukana sisi tunahangaika, sisi tunatafuta riziki unajua. Mnatutukana kuna alafu wao wanasababishwa na hicho kigenge cha wauni hicho ndio kinasababisha watoto wanashindwa hata kumheshimu hata rais. Mtoto ana comment anamtukana mama. Mama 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 ni kiumbe ambacho kimepewa daraja kubwa kwa sisi. Bila mama tungekuja. Leo hii mama, hata kama si mama yako, mheshimu. Kwa nini umheshimu mama? Mimi kinachonikorofisha mtu akitaka kumwingilia mamlaka bi mkubwa. I say mimi bwana wewe cheza na sehemu zote, tukana nini mnavyojua nyinyi, lakini sio bi mkubwa. Bi mkubwa sisi tunamtegemea wa Tanzania. Sisi bi mkubwa tunamtegemea hapa Tanzania. Umeelewa? Sisi tupo hapa. Tunaitaka amani. Huo upendo wao wawapelekee watoto wao. Wao waongo. Mchongo mchongoma, michongo yao ikigoma na kutushirikisha sisi ambao tunahangaika. Watu waache bwana.
Mchongo?
Mchongo mchongoma, mchongo ukigoma, mtu mzima anatulia, hapo hao wauni. Unajua kuna wauni wa mtaani unawaona. Wanasema kuna wauni wale wa chuo, wale wasoma soma, wauni wa karatasi. Wale ndio unasikia shule fulani imechomwa, shule fulani imefanya nini? Ndio wauni wanakuwa na eka ushawishi wa ajabu ajabu mpaka watu wanachoma shule.
Okay, nimekuelewa.
Ndio wao. Sisi tunawaambia hivi, mchongo ukigoma kaa chini, tulia, angalia dili lingine. Sisi wa Tanzania tuna akili timamu, hatutaki maandamano. Maandamano hatuyataki. Na sisi wenyewe tulikopo huku mitaani ndio tunaishi nao wanawategemea. So walisema bodaboda sio ajira. Leo hii kuna watu wanajenga, wanalisha familia zao kupitia bodaboda. Nini kifanyike na serikali wakubali? Kazi yao ni kupinga kila kitu. Kwa hili watu wache. Tunakata wauni, hatutaki maandamano. Mama Samia anatosha.
Manyoli, tumalize kwa hili.
Naam. Naam.
Umezungumza mengi.
Yeah.
Wewe binafsi wewe kwenye mzunguko wa maisha kila siku hauna sababu ya kuandamana?
Yeah. Yeah. Mimi sina sababu ya kuandamana kwa sababu ya kuandamana kwanza.